Chama cha Mapinduzi mkoani Arusha kimekanusha kuhusika kuwapiga mawakala na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi mdogo wa madiwani uliofanyika juzi Jumapili, na kusema Chadema wanatafuta pa kushika baada ya kushindwa uchaguzi huo. Idi Wesu anaeleza zaidi.
Na nianze na kata ya Ambureni. Kilichotokea cha kwanza kabisa, walimteka wakala wetu ambaye anaitwa Juma Maulidi ambaye alikuwa amepangiwa katika kituo cha Lorovin, mpaka sasa hivi hatujui haliko. Lakini pia leo asubuhi sana walimteka Samuel Loshie ambaye pia alikuwa amepangiwa kituo cha kura na Frenki Isanja, mpaka sasa hivi hawa watu hatujui waliko.
Ni baadhi ya tuhuma kwa CCM zilizotolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo za kuteka mawakala wa Chadema siku hiyo ya uchaguzi, sababu mojawapo iliyofanya Chadema kutangaza kususia uchaguzi katika kata tano za Leguruki, Maroroni, Makiba, Ambureni na Ngabobo.
Wafanya wao wajitoe kwenye.
Nimezungumza na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha Elias Mpanda na katibu wa Umoja wa Vijana Said Goha na kueleza kuwa chama chao hakijahusika na matukio hayo na kuongeza kuwa Chadema wasitafute pa kushika baada ya kushindwa uchaguzi.
Nataka niwakumbushe wenzangu wa Chadema wasitafute mchawi. Kwanza hebu tuangalie jukumu kubwa la chama. Sisi tuna umoja wa vijana wa CCM. Jukumu kubwa ni kuoka viongozi na kutengeneza raia wema. Umoja wa vijana wa CCM walizoea kwenye kila chaguzi wao kufanya fujo. Kwanza kununua shahada, lakini la pili kutoa zawadi kwa wapiga kura kwa maana ya sukari, kwa maana ya fedha na kuwadanganya tu. Sasa Watanzania hawa wameijua kweli.
Nataka niwaambie hakuna lafu. Kilichofanikiwa jana kikubwa ni kudhibiti hila, tabia zao za hovyo kupitia vijana wao, kuzuia akina mama, kuzuia wazee wanao wenye uchungu na hiyo nchi wasiende kupiga kura. Nafasi hii jana waliikosa, na waliikosa si kwa sababu nyingine, waliikosa kwa sababu ya kwanza, serikali ilitimiza wajibu wake, vyombo vilitimiza wajibu wao wa kuhakikisha kila mtu anakuwa huru katika kutimiza wajibu na majukumu yake. Kwa hiyo baada ya kuona jambo hili, wakaona watafutie pa kuchomokea.
Aidha, CCM imewashukuru wananchi wa Arusha kwa kuanza kurudisha imani kwa chama hiki kwa kuwapa ushindi katika kata zote 8 zilizofanya uchaguzi wa madiwani mkoani hapa.
Nashukuru sana wana Arusha kwa zile kata zote ambazo tumefanya uchaguzi. Nataka niwaambie ushindi ule haukuletwa na wana CCM peke yao, ni wananchi kwa ujumla, kwa sababu tulikuwa tunaenda tunawashawishi. Wameshakuwa na imani kubwa na wameona chini ya mzalendo namba 1 John Pombe Joseph Magufuli anavyoitekeleza ilani ya chama chetu.
Idi Wesu, Azam News.